Niambie tena unapenda nini kwa dem?
Siwezi sema okay, Kenya napenda kwa dem, unajua like since nataka dem mwenye tunaweza rhyme na yeye, namaanisha huo ni dem mwenye lazima submit.
Mm. Mm.
Kwa kila relationship Kenya najua ni moja.
Mhm.
Kazi ya chali inakuanga ni tatu.
Mhm.
Ya kwanza protect, ya pili ni kuprovide, ya tatu ni kupenetrate.
Mhm. Mm. Hapo kwa provide, I agree with you 100%.
But kazi ya mwanamke ni kusubmit, submission to the man.
Yeah? As in submission, what do you mean by submission?
Respect.
Respect. Yeah. Okay, ni sawa, hakuna shida. Alafu, sio kwa ubaya nikuulize tu. Mathare, unaishi peke yako ama unaishi kwa wazazi?
Naishi peke yangu.
Unaishi peke yako?
Ehe.
I'll just want to know, is it a bedsitter or single? Sio kwa ubaya.
Ni single, sio bedsitter.
Okay, ni sawa. Mm.
So, we ulisema umetoka wapi by the?
Okay, mi nimetoka Embakasi, side za fedha.
Size za fedha.
Yeah.
Oh, najua fedha.
Yeah.
So, Unaishi peke yako?
Mm. Yeah. Currently now I'm staying alone.
Na nikuulize, so tukianza kudate na uko na mabeshte na mabeshte wako wakwambie kitu kunihusu.
Mm-hmm. Mm.
Utakuwa unaitekaje?
It depends. Eh? Najua nasemanga where there is smoke, there is fire. Mabesties wangu hawezi kuanza tu kubonga anyhow because of you. Lazima I investigate. Siwezi kuja kukuuliza kwanza. Nita investigate if it is true ama ni uongo. 'Cause siwezi weka relationship yetu at high risk ya kukuacha na yet ni uongo.
So nikuulize, okay, unaona hizi vitu zote zenye unasema unaona tu ni kaa mi sidhani na because unaona like hizi qualities zote ni za sponsor.
Mm. Mm.
Si, is like unatafuta sponsor, si unatafuta chali.
Ati natafuta sponsor. Are you for real?
Because ukisema tunataka chali mwenye anakuspoil, mwenye anakutreat kama queen. Unajua automatically unajua si wote bado tuko kwa youth. Unaona? Tuna hustle.
Mm-hmm. Mm.
So kama si wote tuna hustle, you don't expect me pia nikugift like kagari.
Mm. Wacha nikwambie, it is not a must you gift me kagari. Lazima uni take care of. Na it is a shame unasema like only sponsors ndio wanajua kutreat madem. Inamaanisha chalika nyinyi amwezi treat madem.
Sijasema hivyo.
Ah, 'cause you are saying that I'm looking for a sponsor. If I was looking for a sponsor, my friend, singekuwa hapa. Jile wako. I'm looking for my own man.
Can you be somebody's own woman?
Yeah.
Wewe sio slay queen?
Hi, lazima ning'are. Hiyo naye siwezi kukudanganya. Kaa sahii nikikosa kung'ara, Alafu nitembee na wewe huko mabeste zako anza kusema ai Francis aniamkia demu anakaaje ama demu yote mrembo apite mbele yetu na sahii nakaa shagi shagi. Definitely you look. So lazima ning'are.
Yenyewe hapo nao umebonga sense. So, nikuulize.
Mm. Mhm.
Hebu kwanza angalia tu yenye tunakula hapa.
Mm.
Unajua mimi ni mjaka. Unaona?
Mm. Mm.
Na ugali ni lazima. Can you cook?
Yeah, I can cook.
What's your favorite dish?
Samaki.
Samaki.
Yeah.
Baba mimi sikulangi samaki.
Ah, kila mtu ako na favorite yake. Yako ni?
Yangu.
Mm.
Yangu napendanga rice.
Na umesema unapenda ugali. Are you for real? So umeniambia unapenda ugali.
Lazima nijue kama unajua kupika ugali.
Umesema unapenda ugali.
Lazima nijue kama unajua kupika ugali.
Ai.
Unaweza kupika ugali ya watu wangapi hivi?
Una About 10 to 15.
10 to 15.
Yeah.
Hiyo si ni kaa kupikia watu wa matanga.
Mm.
So unaweza chukuliwa uende upike wasee wa matanga.
Mi sijakuja hapa story ya matanga, wacha nikwambie.
Ndio tujue kama unaweza pika.
Mi nimekwambia, umeniuliza kama ninaweza pika ugali nikakwambia yes. Unasikia? Tena story ya matanga imetoka wapi? Mi nakupikia kama we ni mtu wangu. Story ya matanga imetoka wapi? Hmm?
Lazima nijue.
Why are you comparing me if ninaweza kupikia matanga?
So, umesema unaweza pikia watu 15.
Yeah. So inamaanisha sio tunaweza kuwa na bash ama gathering ya family. Inamaanisha lazima niende tu nipike kwa matanga. Ha?
Yenyewe kwa gathering, lakini kwa gathering ama family meeting sasa kutakupigia watu ugali pia ni sawa, lakini acha tu nikuulize.
Mm. Mhm. Mm.
Usema kwenyu ni wapi? County?
County, Kisumu.
Kisumu.
Yeah.
Unajua kuongea Kijaluo?
Not well as such, 'cause nimelelewa Nairobi sana.
So ni Bontao.
Yeah, mimi ni Bontao. I'm Bontao, but tumelelewa na values zingine.
Ah, so,
Unajua tu wamama wajaka venye wanakuanga, you know mothers.
So both parents of yours are Luos?
Yeah.
Okay, so
My mom and dad.
Oh, so wote ni Wajaluo. Na nikuulize, kama wewe mwenyewe huwezi kuongea Kijaluo na mi yenyewe sikudanganyi. Watu wetu wote wako home. Nikikupeleka huko ushago waanze kuongelesha Kijaluo, tutakuwa tuna survive aje?
My friend, if you love me, you love me. You won't even care about kama naweza ongea Kijaka ama siezi. Inalingana na venye ninakutreat kama mtu wangu. Inamaanisha saa hii if siwezi ongea Kijaka, hauwezi nipenda because watu wa kwenyu wanaongea Kijaka.
But huoni kama utafanya English na Kiswahili kwa tongue twister?
Hapana, no. If you love somebody, you'll fight for somebody. Unasikia? Si ati unaenda unaanza kuniambia ati mara niende ning'ang'ane kuongea na shosho yako Kijaka. Unanipenda? I'll try my best venye ninaweza ongea.
Because yenyewe mimi nao siwezi translate, ati siwezi pia kuwa ati tunafanya translation, umeenda kuongelesha shosho wangu alafu uko hapo like umekazana na English, shosho wangu mwenyewe haelewi English na Kiswahili.
Kwani acha nikuulize. Hmm? Kama ungekuwa na date dem Mkikuyu, Mkisii, Mkamba na hajui kuongea Kijaka, ungemfanyaje? Because you are making it to be a big deal and mi sioni kama ni big deal.
Sina mfunza Kijaka. Namfunza Kijaka.
Yeah, kama unamfunza Kijaka mbona mimi usinifunze?